Kuthibitishia kwamba hii dawa inakuwa. Kwa hiyo itapigwa vita, itakutana na vipingamizi, itakutana na vizuizi, mikingamo mbalimbali aina tofauti tofauti, na pengine mikingamo hii ikatoka ndani yetu. Hili ni jambo lipo, ni katika sunnatullah, kutokana na hali tofauti tofauti, kwa sababu jambo lolote la kheri linapokuwa likaonekana tayari lishakuwa, basi alisalimiki na watu. Kuna watu watakuwa na nyinyi kwa nia njema kabisa, lakini hawatakuwa na tabia njema. Inawezekana hilo, hawana nia mbaya na nyinyi kabisa, yeye nia yake ni kheri, lakini bado hajataadabika na adabu za Uislamu na dawa na nyinginezo. Wakapatikana watu namna hiyo, ikawa mtu hajichungi na kuwaudhi ndugu zake Waislamu, apenda hiki, apenda kile, ataka hiki, ataka kile. Hili ni jambo lipo. Tumefundishwa sisi katika Uislamu adabu kamili za kutaamali na watu hawa, na hawa watakiwa wafundishwe adabu na wanasihiwe, waache jambo hilo, warudi kwenye mstari. Haina maana kwamba mtu akishasema mimi salafi basi tayari yeye anafanana na sahaba Abu Dharr Jundub bin Junada mathalan, kila kitu, au na Umar bin Khattab, au na Ali bin Abi Talib, au na Uthman bin Affan, au na Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhum. Haiwezekani. Kwa hiyo watakuwepo miongoni mwenu nyinyi, mjue kabisa watu wa tabia tofauti tofauti. Dawa ni kuwalea watu hawa katika misingi ya sawasawa na kuvumilia juu ya udhia wao. Usitoke katika mstari kwa sababu fulani kakuudhi. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf, ameeleza Allah subhanahu, lakini sifa mbaya ya wanafiki, wako katika watu ambao wanamwabudu Allah kwa ncha ncha, yuko pembeni kama akashika ncha ya kamba hivi, akiudhiwa kwa ajili ya dini ya Allah, inqalaba ala wajhihi, kashageuka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Kwa hiyo ataka khairi tu siku zote. Kuna watu walivyo wanaomwabudu Allah hawajaingia katika ule Uislamu na katika dawa ya mitume kisawa sawa, wakaishika dini. Kheri ikimpata katika jambo hilo, ikawa amekutwa na kheri, atafurahi, atatulizana, hakuna mtu mzuri kama yeye, kwa sababu kheri iko, hajaudhiwa, hajapata udhia wowote. Utamwona mtu mzuri kabisa, hakuna mzuri kama yeye. Lakini ikimpata yeye fitna yoyote, kashageuka, anakivunja alichokijenga, inqalaba ala wajhihi. Allah anasema mtu huyu khasira dunya wal akhirah, huyu atakuwa amepata hasara duniani na akhirah. Dhalika huwa al-khusran al-mubin, na hiyo ndio hasara iliyo ya wazi kabisa. Sasa wewe ndugu yangu usiwe hivyo. Tayari umekubali dawa, lakini ujue katika dawa kuna pia udhia utakaokusibu, kuna tabu, kuna fitna. Sasa alama ya kwamba wewe hauko makini, huja kuwa thabiti katika dini, ni pale unapoudhiwa na watu wewe ukageuka, kwa sababu kuna kheri uliikosa, kuna jambo la kimali au jambo la hishma, labda kuna mtu kakutukana wewe, fulani mshenzi tu, fulani kadha kadha kadha, akakujeruhi utu wako na kila kitu chako. Ah bwana, kama mambo yenyewe ndio haya, ni basi. Sasa hiyo ni dini ya vipi? Usiwe hivyo. Ni sheitani huyo tayari ashakutoa wewe.
Hizi ni katika changamoto tutakazokutana nazo. Usikivunje kile ulichokijenga, usikibomoe, usikubali. Kwa hiyo katika hili natia tathbiti kwenu kwamba mikingamo katika safari ya da'wa iko na itaendelea kuwepo, mitihani na misukosuko ipo na itaendelea kuwepo. Usigeuke nyuma ya visigino vyako, usirudi nyuma bwana. Wewe waweza kujitolea mali yako na kila kitu chako katika kusaidia dini, wajenga msikiti, walipa walimu, afu mtu akakutukana, yule bwana bakhili kweli kweli, au yule bwana pesa zote anazitoa kadha kadha, kwanza anakula pesa msikiti, akakutukana wewe unajitolea pesa yako. Allah anakupima pale. Kama ndio hivi mimi basi bwana, bwana rudi, mimi bwana hapana, afadhali nifanye mambo yangu tu. Oh, tayari ushaharibikiwa, ushaharibikiwa. Na hilo ndilo lilofurahia maadui. Alikuwepo fulani katoka, alikuwepo fulani katoka. Lakini nawaambia kitu kimoja, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu tunazungumza maneno ya Allah na mtume wake. Allah anawaambia Waislamu wa kweli kabisa, anawaambia hivi: wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Ikiwa nyinyi mtageuka, mkakengeuka, mkaipa nyongo dini, mkayatupa mambo ya dini kwa sababu mbalimbali, udhia wa watu, shida, tabu, manyanyaso, masimango na nini na kila kitu, fitna mbalimbali zinazowasibu, mkigeuka mkaitupa dini, Allah atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Watakuja watu wengine watakaa nafasi yako wewe, kisha yeye huyo mtu mwingine hatakuwa kama yeye, kama wewe, atakuwa mbora zaidi kuliko wewe. Wewe huwezi kuisaidia dini ya Allah, huwezi mapambano wewe, wewe una tabia za kike wewe. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Ndugu zangu tuliokubali na kusimama katika da'wa hii, tusije tukabweteka, la nambatih, tusije tukalala tukabweteka bwana. Mapambano yanaendelea na kuna watu watanyofuka mmoja mmoja, wataanguka pembeni. Nasallallahu thabat. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote huomba thabat, na atufundisha tuombe thabat. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Usije kuona ni jambo jepesi, ni katika adhiya za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena katika sujudi anamwambia Mola wake, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, wewe Allah, uthibitishe moyo wangu mimi uwe katika taa yako. Ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Hivi ndivyo alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maadamu uko hai wewe uko kwenye mapambano na sheitani na ibilisi laini na jeshi lake. Nataka uombe thabati. Sasa wakati mwingine unaweza kupata udhia kutoka kwa ndugu zako wa karibu, wakakuudhi. Mtu umemfanyia ihsani akasahau ihsani yako. Kisa cha Mistah na Abu Bakr as-Siddiq katika hadithi al-Ifki kwa wazi. Ukisoma kisa cha hadithi al-Ifki, uzushi aliozuliwa Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha na watu waliochangia kusema maneno ya kumuudhi, kuiudhi familia ya Abu Bakr as-Siddiq. Ni mtu ambaye alikuwa akifadhiliwa na Abu Bakr as-Siddiq, tena mtu katika familia. Abu Bakr akasema, mpaka huyu pia ninamsaidia, amsema vibaya binti yangu, amchafua, mimi basi bwana, hata msaada wangu na ukata. Allah akateremsha aya, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba, wasiape wale waliopewa fadla na utajiri ukunjufu miongoni mwenu, wasiape kwamba hawatawapa wale ndugu zao wa karibu, wasiape hivyo, waendelee. Hapa nataka kutilia ushahidi kwamba hutakiwi kurudi nyuma kwa sababu ya udhia unaokupata kwa mtu fulani, kutoka kwa mtu fulani, hata iweje. Ndio binadamu upo, huwezi kusalimika wewe. Kwa hiyo uadui unaweza ukatoka ndani kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya suul khuluq, tabia mbaya, malezi mabaya, hilo linawezekana. Lakini pia wakati mwingine mambo ya da'wa yanaweza yakayumba na watu wakayumba, kwa sababu Wanapatikana watu katika kila jambo. Kuna watu ataishun. Taish ni mtu mwenye papara, asiyekuwa na busara katika kuyaweka mambo. Kila kitu atakaye kukiparamia kukizungumza, na pengine ana ahliya ya kuzungumza. Dawa pengine imekuwa kubwa, imekuwa na heshima, wakajitokeza watu wanaopenda umbelembele na ukubwa ukubwa, wakawa kila jambo wataka wao na wao walitilie mdomo. Hilo jambo lipo na litakuwepo kila mahali, na pengine hawa wakaharibu, wakawababaisha watu, na pengine akawa ni wewe. Sasa jitahadhari, usiwe hivyo, utaharibu, utarudisha mambo nyuma, utawababaisha watu. Komaa kwanza, simama sawa sawa, jifunze, usiseme ila kwa ilmu. Adabu za mambo haya ni nyingi, lakini wakati mwingine pia unaweza wewe mwenyewe ukashawishiwa na watu, wakataka watu wakukunyanyue, wewe usikubali, simama hivi, wakakubeba kinguvu nguvu, na wewe ukaona kwamba uko juu, waelea kabisa kule, ukajisahau nafasi yako, ukajisahau manzila yako, ukavuka mpaka. Mimi nakwambia hivi, ikiwa watakao kunyanyua ni watu, basi watakao kuangusha ni wao pia. Ukitaka kubebwa na watu wakubebe juu, wakunyanyue, hao hao ndio watakao kuangusha. Wewe taka rifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taka utukufu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Yoyote atakayenyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah atamkweza yeye, atamnyanyua. Na Allah akikunyanyua hakuna kukuangusha. Tusije tukalisahau hili, tukaghafilika na hili. Tumewaona wangapi, tumewasikia wangapi katika ulimwengu wa dawa leo huko duniani. Sizungumzi katika mustawa wetu hapa, sisi tuna historia za kutosha katika mujtamaa, katika mambo tuliyoyashuhudia na kuyaona. Sisi hatuzungumzi mambo ya wakati huo wa zamani. Kuna watu walibebwa na watu wakawekwa katika safu za juu, wakalinganishwa na wanawazuoni wakubwa, bali hata kuwazidi wanawazuoni wakubwa, alafu kisha wale watu wakawaangusha, kwa sababu ilikuwa ni rifa feki. Kuna watu walifadhilishwa katika mambo ya ilmu na dawa, na hali ya kuwa wao ni sighar, wakapewa manzila ya maulama wakubwa, kwamba fulani yule bwana hata Sheikh Al-Fauzani hamwezi, Fauzani pia mfikii yule, fulani pia mpati, fulani hivi, wakanyanyuliwa daraja za juu kabisa na watu, na kuna watu wakaamini hivyo, lakini waliporomoka kutoka kwenye chanja za juu kabisa, wakaanguka chini ya mchanga huko. Wasikudanganye watu kwamba wewe wajua, wewe wajua, wewe, wakakujaza wakakujaza, ukafutuka ukafutuka ukafutuka. Hilo ni futuza tu, sindano ndogo tuweza kulitoboa. Wewe nyanyuka kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali al-insanu ala nafsihi basira. Sisi hatuendi kwenye nia za watu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ashatuambia mtu yeye mwenyewe kwa nafsi yake ni mjuzi, ni mtambuzi zaidi. Fatish qalbak, utafiti moyo wako kwanza. Kuna mikingamo mingi inayotokea ndani yetu. Siku nyingine nikipata wasaa wa kuzungumza katika munasaba mwingine, nitakuja kulizungumzia hili insha Allah.